Blaza.
Naam dada Sungura.
Niambie. Nzuri za hapa.
Nzuri za kupotea.
Nzuri.
Karibu sana.
Hivi frame hii kuna frame hapa imebakia yoyote ile?
Ah, kwa hapa naona vimejaa hizo frame hizo. Labda sehemu nyingine ndio ukapata.
Jamani. Ah. Basi sawa, mimi nataka kitu nikipendacho. Naomba Big Bomb. Afu nipe na scones.
Na nini? Na skonzeti.
Yes.
Vile vitu vyako vile.
Ndio.
Sawa sawa. Big Bomb unachukua?
Rangi nyekundu, mimi mwana Msimbazi umenisahau.
Ah, baya bwela.
Ubaya ubwela wewe.
Sawa sawa.
Ah, niambie kakaangu jamani.
Poa, umepotea kweli.
Aya, mimi nipo. Ona. Zikipatikana hapa frame naomba uniambie. Maana nataka niweke biashara yangu.
Okay. Haina shida. Karibu sana tuwe majirani.
Aya basi sawa. Aya sawa.
Haya, sawa sawa.
Salimie wifi.
Haya.
Salimie wifi.
Haya, poa.
Aya. Naima. Naima. Wewe Naima. Naima. Wewe Naima. Mtoto atakuwa wapi? Naima. Hivi huyu kibwengo yuko wapi huyu? Yaani vitoto vya kugotogoto vinaleta dharau. Yaani mlango wangu anaacha wazi, afu anatoka toka tu. Yaani sekunde za kuhesabu kashatoka. Pakiibiwa humu ndani kimdai hana hela. Tulia. Wewe Naima. Nimwangalie huku nyuma, yaani ikosekana huku. Naima.
Oa mshikaji.
Ah, kaka.
Oa ni aje?
Safi, habari vipi?
Shwari baba.
Za utokako?
Salama tu ndugu yangu, ila usafiri ndo wa shida. Ehe, niambie.
Iko hivi kaka. Ile siku ulifika unamuulizia mwanamke wako.
Ya.
Na bahati nzuri ule muda tunaachana tu hiyo siku. Kesho yake nikakutana na huyo mwanamke.
Hivi ni kweli?
Kaka, nimekutana naye taswira ile ile niliyoiona kwenye picha ndivyo alivyo.
Hivi ninachokisikia ni kweli au?
Kaka, niamini. Hapo kinachobaki ni wewe tu.
Basi poa. Hivi umemfuatilia mpaka anapoishi?
Hapana,
Kwa hiyo
sijafanikiwa kumfuatilia kwa kweli.
tunafanyeje sasa mwanangu?
Kaka, hiyo ni juu yako.
Basi poa. Wewe mfuatilie mpaka anapoishi. Alafu tutapeana michongo. Au unasemaje?
Sio mbaya, lakini si unajua mkono mtupu huwa haulambwi.
Hata Waswahili walisema bakuli la yatima huwa halirudi tu. Unachomaanisha? Basi poa. Mimi hii hapa mwanangu ya maji.
Kaka, utakuwa umetisha.
Haina noma. Yaani wewe mfuatilie tu, ukiona nini kama vipi, ukimcheki anapoishi, wewe ni stue. Basi poa.
Na sasa kabla hujaondoka, mimi nitajitahidi kumfuatilia. Nikishahakikisha tu nimemjua anapoishi, kaka, mimi mapema sana na kunyoshea simu.
Ewa, na mimi ndo nachokitaka. Yaani ukishafuatilia tu ukajua anapoishi, fresh kabisa, yani tunapeana mchongo.
Fresh kaka.
Haina noma.
Mama, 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 mama. Nipo kwenye upofu.
Hivi hawa watoto watakuwa wameenda wapi? Ni muda sasa nimefika, siwaoni. Mlango pia umefungwa, hata sielewi shida ni nini.
Toba. Wewe Naima wewe. Naima. Wewe Naima. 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 Wewe Naima. Naima. Tutu. Toba. Wewe Naima wewe. Naima. Naima. Wewe.
Eliudi.
Vipi brother?
Nimetoka sasa hivi kuonana na yule jamaa.
Jamaa gani?
Yule jamaa wa siku ile basi aliyekuja siku ile akatukuta tulikuwa na maongezi kule. Alikuwa anamuulizia mwanamke wake.
Ah, yule jamaa. Vipi? Mbona umeenda kuonana naye? Na kisirisiri mimi sijajua.
Yule jamaa bwana ana matatizo. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa nimempa location afike hapa. Na kingine sasa, yule jamaa anaonekana na mchongo.
Kwa nini? Make yule alisema yule ni mwanamke wake. Na hayo maswala ya kupeana michongo bila location yoyote, hiyo sio fair kabisa. Sikiliza nikwambie, hapa mjini kuna michongo ya kupewa na kweli ukaiamini. Sio kupewa pewa tu michongo alafu kaanza kuisharadia. Hebu achana nayo hiyo mchongo.
Eliudi iko hivi. Yule jamaa kweli anamtafuta mwanamke wake. Lakini anataka yule mwanamke tukimuona anatupa mfumo mzima wa mchongo. Kwa hiyo ndugu yangu, inawezekana ni moja ya company katika maisha yetu. Naomba tumuelewe Eliudi, usicheke.
Sikiliza nikwambie, usitegemee mtu aje akupe kazi.
Oh, mwanangu vipi ule mchongo?
Ule mchongo uko sawa. Uko vizuri kabisa. Ndio maana nikamshirikisha huyu jamaa wangu ili tuweze kufanya kazi yako kwa waredi.
Ah, ni sawa. Kwani ulimfuatilia mpaka anapoishi?
Hapana. Ndio maana nikaamua kumshirikisha huyu jamaa wangu huyu. Huyu ndo mwenyeji wa hizi mitaa. Kila kona, kila chocho ya mitaa anaijua. Kwa hiyo itakuwa ni vyepesi kabisa kufanikisha Kumpata huyo mtu.
Hii kazi nilikuwa sijaafiki kabisa, kwa sababu unalazimisha tuifanye. Niko tayari kuifanya. Na bro,
Ndio.
naona hili swala umelitilia maanani kabisa. Cha kufanya, tupe maelekezo vizuri, utuelekeze namna ya kufanya ili swala. Naamini kabisa hapa ndo limefika. Siwezi kuacha kufanya kazi kama hii.
Okay, sawa. Na maana mkimpata mimi nitawapa maelekezo cha kufanya. Alafu kuhusu lile swala tukishabamba mimi nitawageia hapa mimi mshiko.
Basi poa kaka.
Haina noma, mimi ngoja niwache, kuna sehemu naelekea mimi mwanangu.
Haina shida kaka.
Basi poa.
Huyu naye ananipigia. Halo.
Hello. Mambo kipenzi.
Safi, safi.
Vipi, umeshindaje?
Salama, uko wapi?
Niko nyumbani.
Uko nyumbani?
Yeah.
Unafanya nini?
Nipo tu nimekaa kaa. Afu mbona unaongea kama una wasiwasi?
Nisikilize mpenzi wangu.
Nakusikiliza.
Kuna tatizo limetokea huku nyumbani, naomba uwahi. Yaani hasa hivi unapoongea na wewe hivi, amka njoo wahi.
Kuna shida gani kwani?
Usiulize shida gani, mfanya wahi basi, nakuomba mpenzi wangu, naomba wahi. Naomba uje unisaidie mimi jamani, eti amu.
Okay, sawa. Just relax. Calm down babe. Sawa?
Haya bibi.
Kuna shida gani?
Wewe njoo ndani tutaongea. Mwai.
Babe, mbona hai hai hivyo?
Bibi acha tu. Yaani hapa mimi mwenzio hapa natamani sijui nifanyeje. Unamwona yule binti ile siku tulikuwa niliokutambulisha alikuwa amekaa hapa.
Ya, namkumbuka.
Yule binti nimetoka tu kidogo nikaenda tu hapo dukani. Nimekuja kurudi tu, yani kurudi tu ndani namuita haitiki, nakuja kusikia sauti analia huko. Yaani kama nikaenda kumfuata na mfuata na mkuta anatoka mapovu mdomoni.
What?
Naenda kumshika tu tayari akawa amekufa.
Yaani
Nini? Yaani nimechanganyikiwa. Mtu nikapuza kabisa, nikapuza kawa baridi, yani inamaanisha kwamba haemi, hapumui, Kila kitu yani yupo tu kalala pale, anakwambia namshikashika hivi, hatikisikia amelindemka tu. Yaani hata sielewi mimi nifanye nini. Yaani sina msaada, alafu nikisema kwamba nitishe msiba, huyo binti mimi simjui, ndugu zake siwajui, baba yake, mama yake, yaani hata ndugu yake wote ule simjui. Yaani
Babe, huu ni msala. Sasa umefikiria nini mpaka sasa hivi?
Mawazo yangu wa sasa hivi, yani mawazo yangu kama mimi, yani nawaza hapa nikipeleka kwenye vyombo vya serikali mimi naishia jela, mpenzi wako. Naishia jela, naenda jela, afu isitoshe tena.